Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ameweka ujumbe ambao moja kwa moja wengi wanaotafsiri kwamba unakwenda kwa bondia Hassan Mwakinyo. Na kabla kukusomea kile ambacho amekizungumza, nikwambie tu una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tupigie au tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika screen yako. Pia unaweza kuwasiliana na sisi kupitia katika email ambayo pia unaiona katika screen yako. Lakini pia unaona nafasi ya kutusapoti kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba hiyo hiyo unaoiona katika screen yako. Unaweza kutusapoti. Kama unavyofahamu, media nyingi zinaendeshwa kwa sapoti, nasi basi tunaomba sapoti kama unapenda kile ambacho tunakifanya. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ameandika, usimjaribu Mungu wako kwa kumcheka uliyemzidi kipato au kuwa yeye ni maskini zaidi yako. Yeye hajataka kuwa na angetamani kukuzidi au kuwa kama wewe. Usiwadhihaki wafungwa wa jana na leo, maana sio wote waliofungwa gerezani wamekosea. Wengine ni innocent na huwezi kujua yanayofuata. Unaweza kuwa mfungwa siku moja bila kutarajia. Usiwaite wenzio kwa majina mabaya, ikiwemo kubadili hata jinsia zao na kuamini wewe ni kidume zaidi au wewe ndio mwanamke kamili, maana huo utakuwa uchochezi na watakulaani kupitia muumba wao. Usifurahie misukosuko ya wenzio katika mapenzi na mahusiano yao na kuandika mitandaoni, sababu ipo siku utanyang'anywa uliye naye na kijana mdogo kama Daudi wa Goliati na ukawa huna la kufanya. Ishi kama utakufa kesho au baadaye, na usisahau malipo ya kiyama huanza sasa. Akaandika NB, video haina uhusiano na mawaidha yangu, Sharif El Haji Bugatti. Ameandika hiyo video haina uhusiano kwa sababu katika video ambayo ameiweka pia na kuambatanisha na ujumbe huo, Haji Manara ameweka video hapa ya bondia Salim Tango kutoka mkoani Tanga. Sasa nasema wengi wameutafsiri ujumbe huu kwamba unakwenda kwa bondia Hassan Mwakinyo kwa sababu alichokiandika ni kinawiana na kile ambacho amekuwa akikisema bondia Hassan Mwakinyo. Manara anasema usiwaite wenzio kwa majina mabaya, ikiwemo kubadili jinsia zao na kuamini wewe ni kidume zaidi yao au ndio mwanamke zaidi yao. Utakumbuka kwamba bondia Hassan Mwakinyo hivi karibuni alisikika na kuwabadili jinsia mabondia wenzake. Sitakirudia kile ambacho alikisema, lakini wengi watakuwa wanalikumbuka hilo. Na pia anasema kwamba usifurahie misukosuko ya mwenzio katika mapenzi na mahusiano yao na kuandika mitandaoni. Utakumbuka pia Hassan Mwakinyo hivi karibuni alitoa kauli, watu waliotafsiri kwamba inakwenda kwa Haji Manara kwa sababu ya kuachana na mke wake Rushaina. Sasa Haji Manara ameandika ujumbe huo, na katika ujumbe huo naona watu mbalimbali pia wametoa maoni yao. Hapa namuona Official Salim Tango mwenyewe ambaye amewekwa katika video ya ujumbe huu akiandika asante sana kwa ujumbe wako, na kuna msemo mmoja unasema fata maelekezo ili ufike, narudia tena asante, akiandika hivyo. Na Haji Manara naona hapa pia amekuja katika comment na kuandika la pulga kiboko yao Mdigo super, akiandika hivyo Haji Manara. Lakini pia nimemuona hapa Mwijaku ambaye amesema kwamba ujumbe unakwenda Ranga moja kwa moja, mdomo umemponza kichwa, akimtagu Haji Manara. Na wengine pia wakitoa maoni hapa kutokana na kile ambacho amekizungumza Haji Manara. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo amepewa adhabu na kamati ya nidhamu ya TPBRC ambapo imemfungia bondia huyo kupanda ulingoni ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha mwaka mmoja pamoja na faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kushindwa kupanda ulingoni katika pambano la Septemba 29. Adhabu hiyo imeanza Oktoba 10 mwaka 2023, lakini bondia huyo bado ana nafasi ya kukata rufaa.
Baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo. Mchezo huu una taratibu zake na kanuni zake. Na nini maana kuwa na kanuni? Au nini maana kuwa na ni adhabu ambazo zimetengenezwa. Lengo la kutengenezwa maana yake ni kupelekea huu mchezo kuheshimika. Kwamba lengo kwamba yeye adhabu zetu zinaelekeza moja kwa moja kwamba bondia, kipo kifungu nimekitaja hapa ambacho ina maana kama angefanya kosa lingine, ipo onyo ambao kwenye adhabu yetu zipo Kwamba mtu akikosea, labda akifanya kosa hili manake anapewa honyo. Na zipo adhabu ambazo mtu akifanya kosa hili manake anapewa moja kwa moja adhabu. Kwa hiyo hapa kifungu kinachozungumza kwamba kutokuheshimu mkataba. Kutokuheshimu nini? Mkataba. Ndio hilo kosa. Manake kutokuheshimu mkataba manake ni kuto kupanda ulingoni na umesha saini mkataba. Na nimeeleza kwamba bondia, hizi zipo sababu ambazo zinampelekea bondia kuto kupanda ulingoni. Inawezekana labda bondia angeumia na kadhalika, manake hizo sasa ndio zingekuwa sababu ambazo yeye hajapanda ulingoni. Lakini akusema sababu hizo, manake tunatoa kitu ambacho kulingana na kosa alilofanya bondia.
Swali la pili.
Asante. Naitwa Diana kutoka Mwananchi. Swali langu ni kwamba wiki kama moja hivi iliyopita tuliona promotion ya PAF wakitoa press yao na msimamo wao ukawa ni kufuatilia swala hili kimahakama zaidi na kwenye shirikisho. Sasa nyie kama shirikisho la ngumi za kulipwa mmetoa adhabu kwa Mwakinyo na tumesikia ni adhabu ya kufungiwa mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1. PAF wao walisema walipata hasara zaidi ya milioni 500. Baada sasa ya hii ya maamuzi haya kutoka TPBRC, PAF wanaruhusiwa kuendelea na prosesi zao za kwenda mahakamani kwenye baadhi ya masuala ya kushughulikiwa kimahakama zaidi.
Yaani kweli sisi kama kamisheni tumetekeleza wajibu wetu. Kwa hiyo kama wataendelea wao wenyewe, lakini sisi tumeplay sehemu yetu ambayo, sababu kama nilivyosema kwamba mchezo wa ngumi za kulipwa una taratibu zake na kanuni zake. Kwa hiyo kama wataenda mahakamani huko, wataenda wapi, wao ni wao wenyewe. Lakini sisi kama kamisheni tumeshatimiza wajibu wetu wa kikanuni na wa kikatiba.
Swali la tatu.
Mimi swali langu ni moja la kifungu A na B. Swali langu la kwanza ni pande zote mbili zimekubali kwamba kulikuwa kuna makubaliano lakini sio ya kimaandishi. Hamuoni kwamba kuna haja ya kuzingatia na haya makubaliano ambayo yanakuwa kimaandishi, kwa sababu inaweza ikawa ndio mchezo wa mapromota, kwa maana kukubaliana na watu, kukubaliana na hawa mabondia masuala ambayo hayako nje ya kimaandishi, alafu inapokwenda kwenye scenario kama hizi wanakimbilia kwenye maandishi. Mmeshawaza hili kwa maana kuliweka sawa. Upande wa pili ni mmesema adhabu ni kuna 300,000 mpaka milioni na kufungiwa ni miezi 6 mpaka mwaka, kwa mujibu wa kosa alilolifanya Hassani. Kwa nini imekuwa mwaka? Kwa maana adhabu ya juu kwenye pande zote mbili, kwa maana kwenye faini na kwenye kifungo, na isiwe kuangalia kwa kosa alilolifanya mkabalance hapa katikati.
Mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania una kanuni zake na taratibu zake. Hatupo kwa ajili ya kosa lifanyike tuna balance sehemu zote mbili. No. Sisi tunafata utaratibu ambao upo. Bondia anapokosea, na sio bondia tu, mtu yeyote. Kwa sababu sisi mchezo wa ngumi za kulipwa, washiriki wetu tuna mapromota, tunawasimamia mapromota, mabondia, sawa, mawakala wanaosafisha mabondia nje ya nchi, marefari, wote ni watu ambao wapo chini ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo tumetoa adhabu hiyo kwa sababu nafikiri mwishoni hapa nilizungumza tulipokuwa tumekaa kwenye kikao, zipo lugha ambazo Hassan Mwakinyo alizitumia kwa kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo ni moja ambayo nayo ni sababu ambayo inapelekea utovu wa nidhamu. Ule ni utovu wa nidhamu. Lakini moja kwa moja nimesema kwamba yeye kanuni inazungumza kwamba kutokuheshimu mkataba. Kutokuheshimu mkataba unasema au kifungu namba C, I mean C inasema au nini
Adhabu zote.
adhabu zote mbili kwa pamoja, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Maana au adhabu zote mbili kwa pamoja ndio hiyo ambayo ya kwanza kumfungia mwaka mmoja na faini ya milioni 1 kutokana na adhabu na kosa alilofanya yeye kutokuheshimu nini mkataba.
Ofa ya swali moja tu. Pale.
Sawa, asante sana. Mimi naitwa Macha kutoka Uhuru FM. Swali langu kubwa kabisa ilikuwa kufahamu mipaka ya kufungiwa kwa Hassan Mwakinyo. Anafungiwa tu kupanda ulingoni, anafungiwa Tanzania nzima, ama anafungiwa pia kujihusisha kabisa na mchezo wa ngumi?
Kifungu kinaeleza kwamba amefungiwa mwaka mmoja, lakini vile vile ni kujihusisha na mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania,
Tanzania peke yake.
kwa sababu yeye hajaheshimu mkataba. Maana yake sasa ni nchini Tanzania, lakini vile vile ukisema nchi Tanzania peke yake, ili Mwakinyo aende nje kupigana, sisi TPBRC ndo tunampa kibali. Maanake hata nje ya nchi hataruhusiwa kupigana. Kama sisi tumemfungia bondia hapa, na ili bondia asafiri kwenda kupigana nje ya nchi, maanake lazima tumpe kitu kinachoitwa clearance. Tunampaje mtu clearance ambayo umemfungia? Maanake amefungiwa kupigana ndani na nje.
Mimi na
Tumemaliza mkutano wa waandishi.
ngoja labda rufaa, issue ya rufaa. Umezungumzia issue ya rufaa hapo kwamba kuna mlango uko wazi wa kukata rufaa. Kama atakata rufaa, adhabu itapungua kwa maana ya kutoka milioni kuja kwenye 500,000 ama kifungo kitashuka kwenye issue ya rufaa.
Sasa paka akate, asipokata rufaa paka akate, akishakata rufaa itakaa kamati nayo itaangalia. Kwa hiyo paka akate rufaa hiyo.
Nini mtazamo wako kutoka kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Na kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay.